Tafakuri ya jioni. Mpenzi msikilizaji, ni kile kipindi chetu cha tafakuri ya jioni. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tangu asubuhi mpaka saa hizi umetulinda, umetutunza, umetupa afya njema ya kimwili na kiroho. Karibu Roho Mtakatifu, tutafakari pamoja, tutafakarishe, tufundishe, tukuelewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni kichwa cha somo kinasema tambua thamani ya ulichokibeba. Tukitanguliwa na kitabu cha Mwanzo 25 ile 21 25 ule mstari wa kuanzia 29 unasema, Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula cha dengu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza uniuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki ya mzaliwa wa kwanza. Amen. Maandiko haya yanatufundisha mambo machache hapa. Cha kwanza tunachofundishwa kwenye maandiko haya ya kitabu cha Mwanzo 25 ile 29, usidharau kusudi la Mungu ulilopewa kulibeba. Usidharau ulicho nacho. Adui anatumia mambo mengi ili kudharau ulichobeba. Tunamwangalia Yakobo na Esau. Walikuwa ni watoto wamezaliwa tumbo moja, ni ndugu hawa, lakini mmoja, kwa sababu walikuwa ni mapacha na ni wamezaliwa tumbo moja, lakini angalia kitu adui anachokifanya. Akamlagai mwenzake Yakobo, akatumia chakula ili kuvuruga ndoto za huyu Yakobo. Maandiko yanatufundisha nini hapa? Unavyomtumikia Mungu, kile ulichopewa na Mungu kilinde kuliko kitu chochote. Mazingira unayopitia au changamoto ndogo unazopitia, usikubali adui akazitumia kama udhaifu wa wewe kudharau kusudi la Mungu au kutokuthamini ulichokibeba. Ndicho tunachofundishwa hapa. Lakini pia pointi ya pili, saa ya uhitaji ndipo adui hutumia njia hiyo kuua maono uliyobeba au kusudi la Mungu ndani yako. Saa ya uhitaji kivipi? Kuna mtu anajiuliza saa ya uhitaji kivipi? Saa una shida. Tunamuona Yakobo amekuja ana njaa. Ukisoma mstari vizuri utaelewa. Angalia mstari wa 30 anasema, Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula cha dengu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo wakamwita jina lake Edomu. Lakini natamani uone amekuja ana njaa. Kwa hiyo ndio saa ya uhitaji. Yakobo alivyokuja Esau ana shida, ule udhaifu wake unatumika kuuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza, pasipo kujua kwamba ile haki yake ya mzaliwa wa kwanza ndio karama au ndio maono Mungu aliyoweka ndani yake, ndio kusudi la Mungu ndani yake. Akaidharau, akaiuza kwa nduguye. Tunafundishwa nini? Saa ya uhitaji, yani saa ambayo una shida, msikilizaji wangu, saa ambayo una matatizo, yani umetokewa na matatizo magumu na mapito magumu, adui anatumia ile fursa, anatumia ile njia kukukandamiza au kuua kusudi la Mungu, kama tunavyoona kwa Yakobo na ndugu yake Esau. Yakobo Yakobo amepika chakula chake, Esau akaja kutoka nyikani. Ghafla Yakobo anamwambia Esau, uniuzie kwanza haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Tunafundishwa nini hapa? Saa ya uhitaji ndipo adui anaua kusudi la Mungu ndani yako. Kwa hiyo chunga sana, linda sana. Saa una shida au saa ya uhitaji wa jambo fulani, usiwe mwepesi wa kufanya jambo pasipo kutafakari na kumuuliza Mungu kwa umakini. Chunga sana ili kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako. Ndio maana kichwa cha somo kinasema tambua thamani ya ulichokibeba. Lazima ukilinde kwa gharama yoyote. Sasa hawa ndugu hawakuweza kulinda, ikabidi amuuzie ndugu yake. Okay. Tunaendelea kuangalia pointi nyingine. Anasema pointi nyingine anasema si kila rafiki atakufaa wakati wa uhitaji au wakati wa shida. Kuna marafiki watakuja kwako, si kwamba anakuja kukusaidia, anakuja labda kukukebei au kuangalia ni kitu gani ulicho nacho aendelee kukukandamiza badala akusaidie. Kwa hiyo uwe na uhakika marafiki wanaokuja kwako wapime. Si kila rafiki anakuja kwako ni anakusaidia. Wengine wanakuja kukumalizia, wengine wanakuja kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu kwenye maisha yako. Badala rafiki aje akusaidie, akuvushe eneo moja kwenda eneo lingine, yeye huyo huyo rafiki ndio anayetumika kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na pia pointi nyingine, lakini pia hapo katika rafiki, ukitaka kuelewa sawasawa, ukisoma ile Mwanzo 37:5 utaelewa vizuri. Ukiangalia hapo anasema Mwanzo 37:5 anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Maana yake ni nini? Angalia, ndugu zake Yusufu walimchukia. Si ndugu zake tu, kulikuwepo na wengine. Lakini Yusufu kwa sababu hakugundua maono aliyo nayo, hakugundua thamani ya alichokibeba, akawa anawaeleza ndugu zake akizania ni ndugu zake ni wazuri, ni wema, ni watakatifu, kwamba watamsaidia kutafakari. Kumbe wao wenyewe ndugu zake ndio wanamuua. Walifika mahali wakamuuza, wakataka pia kumuua. Tunafundishwa nini hapa na Yusufu? Si kila rafiki anakuja kwako utamweleza siri zako za nyumbani. Si kila rafiki anakuja utamweleza mambo yako. Mambo yako mengine kaa nayo mpaka yatokee. Si kila rafiki anayekuja kwako utamweleza maono ulionayo au ndoto ambazo Mungu amekusemesha. Chunga sana msikilizaji wangu, simama wewe mwenyewe na Mungu, mweleze Mungu haja yako. Maana rafiki unayemweleza maono ulionayo, hayo maono ni Mungu amekupa tayari, hiyo ni karama au hiyo ni huduma Mungu ameweka ndani yako. Kama mtumishi wa Mungu hapa Yusufu, Mungu anamsemesha, anaenda anawaeleza pasipo kujua kwamba hawa hawa ndugu zake ndio wanaua, ndio wanataka kumuua, wakamuuza ili tu lile kusudi la Mungu ndani yake lisitimie. Lakini ashukuriwe Mungu, alizidi kumlinda Yusufu mpaka kusudi la Mungu likatimia. Na mimi nakusihi msikilizaji wangu unayenisikiliza hapa, tamani kulinda kusudi la Mungu kwa viwango vingine. Yaani ni aheri ukapita kwenye changamoto, lakini si kila rafiki, si kila ndugu ulio, hata kama umezaliwa naye tumbo moja, baba mmoja, usikubali kuwaeleza siri zako. Kama Mungu amekushirikisha maono fulani, kaa nayo yaatamie mpaka yatokee. Maana hakuna mtu anayependa kuona mwanadamu au mtu wa Mungu amechanua kiroho au kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho tunachofundishwa hapa. Lakini pia pointi nyingine iko inayosema chunga sana. Kwenye hiyo hiyo pointi ya Mwanzo ambayo ni Mwanzo ile 25 ile 29, Kuna pointi tumesahau hapo, tunatakiwa tuiangalie vizuri. Chakula nacho kinaua huduma ya mtu, kinaua maono ya mtu. Chakula ni ibada kama ibada. Kwa wale wasomaji wa Biblia, ukienda ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu utaelewa hilo. Hesabu pale, Hesabu 25, baada ya wana wa Israeli kula chakula tayari wakaanza kuzini. Kilichofanyika pale ni nini? Ni ibada ilifanyika kwenye chakula. Baada ya kula kile chakula, wana wa Israeli wakaanza kufanya uchafu, wakaanza kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Changamoto pale ilikuwa ni nini? Ni chakula. Hata ukisoma kwenye Hesabu, kitabu cha Hesabu 25 ule mstari wa kwanza anasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizochinjia miungu yao, na watu wakala chakula wakasujudu, wakaisujudia hiyo miungu yao. Wana wa Israeli baada ya kula kile chakula tayari wakaanza kuisujudia miungu na wakaanza kuzini. Lakini shida ilikuwa ni nini hapa? Ni chakula. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wangu unayesikiliza, linda sana kusudi la Mungu ulilobeba. Ni cha thamani, ni la thamani mno. Atamia kwenye maombi, si kila mahali utaenda utakula chakula, si kila mahali ni pakula tu. Chunga sana msikilizaji unayenisikiliza, linda sana kusudi la Mungu ili mapenzi ya Mungu na maono ulionayo yatimie kwa wakati kama Mungu anavyotaka na kama apendavyo. Pointi nyingine, mazingira yasiwe au adui asitumie, usikubali adui kutumia mazingira kuzuia kusudi la Mungu. Kuna mtu anajiuliza mazingira yanatumikaje? Okay. Angalia kwenye kitabu cha Waamuzi 6. Waamuzi 6 inasema habari ya Gideoni na ndugu yake. Habari ya Gideoni, habari ya Gideoni. Waamuzi 6. Waamuzi 6. Waamuzi 6 ni habari ya mtumishi wa Mungu Gideoni. Mstari ule wa 11 anasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni. Alikuwa katika Ofra uliokuwa mahali ya Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shindikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo hayo yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyowaahidi baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta kutoka huko Misri? Na ili sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Mazingira aliyotoka Gideoni yanamhubiria kwao kwamba hakuna shujaa. Na hata sisi ambao tunamtumikia Mungu, karama na vipawa mbalimbali vimeinuka katika familia zetu, koo zetu. Wakati unaanza kuchanua, mazingira ya kwenu yanaanza kuinuka kukuhubiria. Kwenu hamna mtumishi, hakuna msomi, hakuna ambaye amejenga nyumba mzuri, hakuna mwenye gari, hakuna ambaye amekaa kwenye ndoa akadumu. Wengi mnaoa na kuacha, wengi mnazalisha na kuacha. Hayo ni mazingira yanamhubiria Gideoni. Malaika anamwona Gideoni ni shujaa, lakini Gideoni kutokana na historia ya familia inataka kuua kusudi la Mungu. Tunafundishwa nini, msikilizaji wangu unayenisikiliza? Mazingira yasiwe kikwazo cha wewe kulitimiza kusudi la Mungu ndani yako. Fika mahali omba, usiruhusu kabisa mazingira kukuhubiria kwamba kwenu hakuna kitu fulani, hakuna mtumishi, hakuna mtu amejenga nyumba nzuri, hakuna aliyedumu kwenye ndoa. Lazima kabla hujaoa utazalishwa, utaachwa. Kabla hujaoa lazima uzalishe nje ya ndoa ndo uoe. Usikubali mazingira haya yakakuhubiria hivyo, msikilizaji wangu. Mpenzi msikilizaji, nimefika mwisho wa kipindi. Natamani tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana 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 sana. Tumeona ukituhudumia mimi na msikilizaji wangu anayenisikiliza sasa. Asante kwa uwepo wako na nguvu zako.
Ambazo ziko ndani ya ujumbe huu, ambazo umeongea na mimi, umeongea na kila anayesikiliza. Naomba e Bwana ukawafungue watu uliokusudia kwa kupitia ujumbe wa neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, umeongea nami, umeongea na baba huyo na mama huyo, kijana wa kike na wa kiume, yoyote anayetazama na kusikiliza, tambua thamani ya ulichokibeba. Ni kweli Bwana, kuna mazingira, kuna mapito yanayosababisha tunadharau makusudi tulilobeba ndani yetu, lakini nakusihi sasa Bwana Yesu utusaidie tusimame katika kweli, tupigane na kutetea mapenzi yako kwenye makusudi ya kwako ndani yetu, katika jina la Yesu. Karibu Mungu utufundishe na kutuongoza kama upendavyo na kama utakavyo. Amen.